Tanasha Donna ameamua kufunguka moyoni. Kupitia Instagram ameshusha lawama nzito kwa vyombo vya habari vya nchini Kenya ambavyo anaamini kwamba vimekuwa vikiandika habari za uongo zinazozushiwa dhidi yake pasipo kufanya uchunguzi na kuupata ukweli. Na ni vyombo ambavyo vimekuwa havimpi support katika kazi zake za maana, kwa maana ya nyimbo zake hawachezi, licha kwamba amekuwa akipambana na akifanya kazi kwa bidii sana. Ameandika huu ujumbe mrefu sana kupitia Instagram Jumapili hii. Nitakusomea kile ambacho amekiandika neno baada ya neno. If you for me, be for me. If you ain't, stay F away from me. Kwamba kama wewe upo kwa ajili yangu, basi kuwa kwa ajili yangu, na kama sio kwa ajili yangu, kaa mbali na mimi. Namaanisha I mean it. And if you are really for me, from the bottom of my heart, I love you all so much. Na kama kweli wewe upo kwa ajili yangu na kupenda kutoka katika sakafu ya moyo wangu, you keep me going, na nifanya kuendelea. Akaweka emoji za love. Akasema F the gossip, kwamba potezea udaku. F the constant lies and made up stories, kwamba F akitukana hivyo vitu, kwamba uongo ambao hauishi upo siku zote na stories za kutengeneza. F the clout chasing, kwamba tupilia mbali masuala ya kutafuta sifa au kiki. F the negativity, kwamba ujinga vile vile kuhusiana na masuala mabaya mabaya, masuala hasi zaidi. If you really for me 100%, stream my music. Kama upo kwa ajili yangu kweli 100%, basi sikiliza muziki wangu. And not just YouTube, na sio YouTube peke yake, kwa maana platform zingine, Spotify, Audiomack, Boomplay na kwingine ambako muziki wake unapatikana. Sababu amegundua kwamba pengine mashabiki wake wameconcentrate zaidi YouTube, so ni vyema kama wakiwa wanakwenda vile vile katika platform zingine. Ameendelea kwa kusema, we have got to change this culture of if you are big on YouTube, you are a big East African artist. Kwamba inabidi kubadilisha huu utamaduni kwamba kama wewe ni mkubwa YouTube, basi wewe ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Go run up those Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, Audiomack, etc. Kwamba nenda pia kasikilize huko Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, Audiomack na kwingine. Numbers too, kwamba kule kuna namba pia. How do we enter top 100 Kenya Apple Music and top 10 international songs? Kwamba tunawezaje kuingia katika hii chart ya nyimbo 100 bora katika Apple Music Kenya kama katika top 10 nyimbo za kimataifa peke yake? A lot of East African songs we see that they have crazy numbers on YouTube aren't even on this list. Kwamba nyimbo nyingi sana za Afrika Mashariki ambazo tunaziona zina namba nyingi kule YouTube, lakini hazipo hata katika hii list. Support your own. You will never see Nigeria or South Africa top 100 filled with international artists. Ni ngumu sana kuona hizi chart kwa Nigeria na South Africa ambazo zimejazwa na wasanii wa kimataifa, wasanii wa nje. They support their own. Wanawasupport watu wao. Tusapotiane. How is this industry gonna grow if we don't? Hii industry itakuwaje kama hatupeani hiyo support? Tutakuwaje? Akaendelea tena hapa akasema, and dear Kenyan bloggers media, what happened to journalism? Kwamba na nyie blogger wa Kenya, vyombo vya habari, nini ambacho kimetokea katika uandishi wa habari, katika fani ya uandishi wa habari? The same energy you have to promote negative controversial stories without finding out if what you're putting out there is based on facts. Kwamba kwa nguvu ile ile, mzuka ule ule ambao mnatafuta story ambazo ni za utata, zenye kashfa, bila kujua kile ambacho mnakiweka huko kinatokana na ukweli. Find out the other side to every story before just running with anything. Kwamba tafuteni pia upande wa pili wa story kabla ya kurusha chochote kile. I've seen this happen too many times. Nimeona hii ikitokea mara nyingi sana. Too much gossip, less support. Kwamba udaku, mbea mwingi sana, lakini support ndogo. These days people are capable of going to extreme extents and saying just about anything for traction. Kwamba siku hizi watu wana uwezo wa kwenda mbali sana kusema chochote kile ili tu kupata kitu. Use the same energy to promote your local talents if we ever want to see this entertainment/music industry grow. Kwamba Tumieni hiyo hiyo nguvu kutangaza, promote vipaji vyenu vya nyumbani kama tunataka kuona muziki wetu, tasnia hii ikikua. It is also upon us to make good music, kwamba na sisi ni wajibu wetu kutengeneza muziki mzuri. I know enough artists making good music out here and don't get the traction they deserve. Kwamba nawafahamu wasanii wa kutosha ambao wanafanya muziki mzuri hapa, lakini hawapati mashavu wanayostahili. Let's spread more love and less hate. Tusambaze upendo zaidi na chuki ndogo. Kenya, let us end to support our own. Wa Kenya jamani, tujifunzeni kusupport vya kwetu. I know we can do this. Kenya to the world. Najua tunaweza kufanya hivi. Kenya ulimwenguni. Na akawaambia mashabiki wake pia hapa chini akisema, to my lovely supporters, I love you all. From my end, I know I've been silent musically for a minute, been taking time out to rediscover my sound. Expect a lot of more music and consistency for me henceforth. EP on the way. Kwa hapa anachosema ni kwamba kwa mashabiki wangu nawapenda. Kutoka kwangu nafahamu nimekuwa kimya kimuziki kwa muda. Nimekuwa nikichukua muda kugundua tena saundi yangu. Tegemeeni muziki mwingi na vile vile mwendelezo kutoka kwangu kuanzia sasa. Na kwamba EP yake ipo njiani kuja, na kumalizia kuweka emoji ya love. Go stream Mood, link on my bio, and go stream all the other amazing Kenyan African music that's out this week. Kwa anawaambia waende wakasikilize muziki wake ambao ni Mood ilitoka hivi karibuni, lakini vile vile muziki wa wasanii wengine. So huu ni ujumbe ambao Tanasha ameweka kwa kuweka hizi picha. Comments zipo, kuna wengine wameconcentrate zaidi kwenye muonekano wa picha hizi na sio ujumbe mzito na wa maana aliyoweka hapa. Mfano huyu anamwambia hongera sana, umefanana na Beyonce. Damn, Baraka Jacuzzi pia naye amevutiwa tu na muonekano wake hapa. Donna. Lakini wengine hapa, huyu anasema but first and foremost thing, let's see and hear good music from all you guys. We want content and legit music kindly. Kwamba sawa, tutawasupport lakini tunataka kusikia muziki mzuri kutoka kwenu, sio tu mnatoa ushubwada alafu tuwasupport. Shemela, kulikoni tena, mbona kama umechafukwa? Of course ametoa ujumbe kwa wa msingi sana huu ambao ameusema. Hivi karibuni amesema maneno mengi sana kuhusiana na Tanasha, ambayo ndio maana amesema hivi, kwa mfano ile uvumi kwamba ameshindwa kulipa pesa ama ameshindwa kuwapa kile ambacho waliahidiana kampuni ambayo inaodaiwa kwamba imehusika katika kumtengeneza mwili wake, kufanya cosmetic surgery. Wa vyombo vya habari vikawa vimeirusha kama ilivyo, akaja kukanusha basi na ameendelea kukanusha zaidi, au sio? Kwa hiyo yeye anadhani kwamba ni vyema vyombo vya habari, amevilenga zaidi vya Kenya, kwamba wanapopata story kama hii wajaribu ku cross check upande wa pili, japo sidhani kama mtu kama Tanasha ukimuuliza story kwa waandishi wa Kenya, wakimuuliza Tanasha, tumesikia hiki na hiki, je, unasemaje? Kwa msanii nadhani sio lazima kuwa unaeleza sana baadhi ya skendo ama tetesi zinazosemwa. Utaishia kila muda unakuwa unajibu tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na wewe. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo hapa katika kile ambacho nadhani vyombo vya habari vya Kenya vinaweza vikafanya. Na mara nyingi hizi page za udaku labda huwa zinarusha tu pasipo kutaka kujua cross check facts zaidi na vitu kama hivyo, tofauti na mainstream media ambao wako serious zaidi, ambao hawadili sana na muziki wa Tanasha ama yeye kama brand. Yeye amekuwa akiandikwa zaidi ama story zake zikizungumziwa zaidi katika vipindi vya burudani na vijana, na sio sehemu serious ambayo wao huwa wanazingatia kabisa zile ethics za journalism, lakini pia kufuatilia, kutaka kujua ukweli, facts na kubalance story pale ambapo wanakuwa wana cover story kama hii. Lakini alichokisema Tanasha ni cha muhimu sana. Amewatetea wasanii wengi ambao kwa sababu sio watu labda wa matukio, muziki wao hausikilizwi, haupewi attention kwa sababu ya watu wameconcentrate zaidi na watu wenye matukio, na hii inawaua wasanii wengi sana, sio tu Kenya, hata hapa Tanzania tumekuwa tukiona watu wengi sana ambao muziki wao hauchezwi labda redioni, kwenye TV, kwa sababu hawana umaarufu wa kuzungumziwa. Walichonacho pekee ni muziki mzuri. Sasa watu kama hao watapataje mashavu, watakuwaje? Lakini pia alichozungumza nimependa. Haiwezekani kwamba hii chati ya app ya hapa nyumbani itawaliwe na muziki wa nje.
Maana yake ni kwamba mashabiki wengi wanasikiliza watu wa nje. Haiwezekani hii ukaikuta Marekani kwamba top charts yote ni ya wasanii wa mataifa mengine. Utakuta ni wasanii wengi wa Marekani. Na amesema South Africa vile vile wamejaa wa South Africa, Nigeria wamejaa wa South Africa. Kwa hiyo Kenya ingekuwa hivyo pia, wajae wa Kenya ama na wasanii wa East Africa zaidi. Niambie katika sehemu ya comment umeuonaje ujumbe wake. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. And by the way, umezionaje hizi picha?